KTN News. Get the whole story.
Nam, Jumapili teule mtazamaji, tarehe ikiwa ni 21 mwezi Novemba mwaka huu wa 2021. Popote ulipo, natumai hujambo kabisa. Karibu, hizi ni taarifa za MBIU WIKENDI. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tulikunjue jamvi hili. Biwi la simanzi lilitanda katika ufuo wa Tarakunga, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, baada ya mvuvi mmoja mwenye umri wa miaka 62 kushambuliwa na kuuawa na kiboko alipokuwa kwenye shughuli ya uvuvi katika ziwa Victoria. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo, marehemu aliyotambuliwa kwa jina la Wilberforce Wanyama alitoka nyumbani kwenda kufanya shughuli ya kuvua samaki, lakini nyavu zake pamoja na boti zilipatikana zikiwa kando ya ziwa Victoria bila wenyewe. Iliwabidi wenyeji hao kuanza shughuli ya kumtafuta mvuvi huyo na kuupata mwili wake majini ukiwa na alama kichwani pamoja na shingoni.
Bahari. Kurudi kwa bahari, nikaona watu wamefurika hapa, nikajikasa tu nikakuja kuona, naona bwanangu ameaga, imemfanya vibaya, imekula sijui masikio, yani imeng'ang'ana nazo.
Tulipoenda pale tukaona kulikuwa na vurugu kidogo pale, nyasi zimekanyagwa. Nikajua tu ishara kwamba kuna hippopotamus imekuwa hapa na kulikuwa na uharibifu. Ajuma ambaye pia ni naibu mwenyekiti alipokuwa anaweza kutafuta tafuta kidogo, akaguza nyavu, akaguza mzee. Mzee alipoinuliwa tukaona aliumwa na hippopotamus, imetoboa hapa, imeuma mpaka mgongo pia na kichwa pia iko na alama, ana bleed, ameshakufa.
Nasikitika sana kwa sababu tunaambiwa sijui wildlife wako Kakamega, na mara kwa mara tukipiga ripoti wanamaliza siku 3 4, wakija wanamaliza masaa 2 wanaenda. Ingekuwa mzuri kama hii kampu yao ingewekwa hapa karibu ili tupate huduma ya haraka.
Kenya imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kuwakumbuka waathiriwa wa ajali za barabarani nchini. Hafla hiyo ilifanyika katika hospitali ya kitaifa ya kutibu majeraha ya uti wa mgongo ambapo wagonjwa walipokea vifaa vya kuwasaidia vikiwemo viti vya magurudumu na mikongojo kutoka kwa wahisani.
What is your name? Oh.
Na hiyo wimbo imeingiana. Sasa I think I forgot to recognize Dr. Dennis here. Dr. Dennis is one.
Chairman, you want to say something? Thank you.
So I hope Harun is still working on the other bit for the paraplegic ones. Eh?
Some hospitals, as you know very well, there are some wards set aside for border borders and victims of road accident. So road accident is something that will stay with us. So this is much more of remembrance, much more of creating awareness on what is it to maintain safe on Kenya's roads. What is our responsibility? Again, it is coming when we are going for festivity period, and those are the time when we'll have a lot of accident.
Mimi pia nilikuwa mmoja wa nimelazwa hapa katika hii hospitali miaka kama 30 iliyopita, na nilikuwa tu kijana mdogo.
Na leo nimeweza kuzungumza na wagonjwa hapa na wale ambao wako hapa ambao walipata maajali, na nikaweza kuwaambia kupata hii ajali ni motisha muhimu sana, kwa maana lazima ujikubali katika maisha.
Head injuries, you can still sustain multiple other fracture injuries, internal organ injuries, which all together have a big impact on social and the economic aspects.
So as we walk towards the festive season, which traditionally have been, if you look historically, have been associated with high number of road traffic crashes and injuries and deaths, we call upon Kenyans to ensure that they become safe road users. So every time, try to obey the law.
Tukiachana na hayo ni kwamba kundi la waumini wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Lamu limeelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la watu kukamatwa kuhusiana na madai ya kuhusika na ugaidi baada ya kuhudhuria sala maalum ya watu waliokamatwa na kutoweka katika mazingira ya kutatanisha katika kaunti ya Lamu. Waumini hao wameitaka serikali kufuata sheria katika vita dhidi ya ugaidi.
Ndani ya mwi huu, katika mwaka huu, 60 ya watu 8 vijana zetu tumewakosa katika mwi huu. Sisi hatukatai ikiwa watu wana makosa wahukumiwe, lakini wapeke kwenye mahakama ili kila mmoja aone amepekwa kwenye mahakama, ikiwa kuna kosa lionekane, na hapa mtu atakuwa na imani. Lakini sidhani kwamba hakuna mtu atakuwa na imani yoyote awe mtu hupotezwa bila ya kuwa na utetezi wa kujitetea, akosekane tu. Sijui haya yafanyikayo na wenye kuyafanya haya tutakuwa ni watu gani?
Hawa watu wanaotukuliwa kiholela ni watu wana wazazi wao, wana ndugu zao, wana mashemeji zao, ni Wakenya wenzao hawa wanaofanya kwa dhulumu wa Kenya. Lakini haya yote yalopangwa na dola ya Kenya si wao, kuna wakubwa wao kwa kutafuta funds, kwa kutafuta ufadhili wa kuonesha kwamba kuna ugaidi, kuonesha kuna matata, kuonesha sisi kuna Alshababu hapo.
Hebu tuelezeni ile ajenda yenu mlionao, twambieni ikiwa haja yenu huu ni mji, ni huu mji, basi tutafuteni mahala twende, lakini sio kila siku kutuua. Jamaa, kosa gani sisi tulikosea mpaka tukawa leo tanyanyasa namna hii? Hakuna katika ulimwengu watu walifanywa dhulma kama sisi. Namwambia Uhuru Kenyatta na serikali yake kwamba ikiwa mtu anakosa, kwa nini haya mahakama yaliwekewa nini? Hizi security DCIO sijui jeshi, kila security. Kwa nini leo hivyo kila siku tasikia ule metoweka, yule hajulikani aliko, baada ya siku fulani tasikia maiti mpatikana Garissa, maiti mpatikana Tana River.
Tugeukia siasa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea na ziara yake ya kampeni katika eneo la Magharibi kwa kukutana na viongozi wa eneo hilo nyumbani kwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Baadaye Raila alifanya mikutano ya hadhara katika maeneo ya Sabatia kujipigia debe. Baada ya mkutano huo, viongozi hao walielezea kujitolea kwao kuhakikisha kwamba mara hii Raila anachaguliwa kuwa rais wa taifa hili.
Tuko sawa na tuko pamoja, tutumie mbinu zote kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anaingia State House. Kwa hivyo hayo ndio tunayo na tumekuja hapa mbele yenu kuweza kutangazia Wakenya wote wajue kwamba wakati huu si kama ile ingine. Wakati huu ni tofauti. Tutatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba yule mheshimiwa wetu rais wa tano akuwe Raila Amolo Odinga, na tutafanya kila kitu kuhakikisha kwamba hayo yanafanyika.
Kwanza tumempatia programu yetu ya jinsi tunaenda kutafutia yeye kura na kutafutia chama cha ODM kura, na ameiratibu mpango wetu, amekubaliana nao na ametupatia nafasi ya kwanza kuhakikisha kwamba mpango huo umefika mashinani. Pili, katika mkutano huo tumempatia majina ya watu ambao ni wabunge na MCAs ambao wako kwa vyama vingine kwa sasa, Na wanataka kuhama kujiunga na chama chetu, na ametuambia tu atatenga siku ya kwa wao watu hao kujiunga na chama rasmi.
Ni vile umesikia kwamba kuna labda vyama tofauti tofauti katika eneo hili. Mimi pia nasema kwamba mlango haujafungwa, ni vizuri tuweze kutongozana, tuone kwamba sasa ile farasi ambayo imejitokeza ni baba, na wale ambao labda walikuwa na mambo hapa na pale. Leo nimeona katika magazeti ndugu yetu Wetangula akisema kwamba hajafunga mlango. Nimeona katika vyombo vya habari leo kwamba bado yuko tayari, mzee akiongea na yeye pia wanaweza kujiunga pamoja. Na mimi kama Otuoma na kama mmoja wa hawa naunga hiyo mkono kwamba wale ambao viongozi wamekuwa hapa mkoa wa Magharibi, hii za mission, lazima sisi wote tutembee pamoja.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo niruhusu nielekee mapumzikoni mafupi hapa MBIU WIKENDI, lakini narejea muda usiokuwa mrefu.